Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mpendwa ambaye unanifuatilia katika darasa zangu za tiba mbalimbali, ni tabibu wako Maalim Dr. Anil Ghazali ambaye inayepatikana Dar es Salaam Mabwepande. Nataka niongee na wewe ambaye umeenda kwa mashehe mbalimbali, umeenda kwa watabibu mbalimbali, umeenda kwa waganga mbalimbali. Lengo la kuenda katika sehemu kama hizo, katika vilinge mbalimbali, katika vya kila aina, vilinge vya dua mbali, vya matunguli mbali, lengo ni kutaka majambo yako yaweze kufanikiwa, imana iende vizuri. Kama ni una maradhi uweze kupona, kama unahitaji mafanikio uweze kufanikiwa, kama unahitaji kutengeneza ndoa yako basi uweze kutengeneza ndoa yako iwe na mapenzi, iwe na mahaba, kama unahitaji na kadhaa na kadhaa na kadhaa. Lakini swali ni moja tu ndugu yangu, je, katika hao wataalamu ambao uliokuwa umewaendea mashehe, waganga mbalimbali, swali langu ni moja tu ndugu yangu, je, hao watu uliokuwa umewaendea wanatambulika na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Huenda ikawa ndio sababu majambo yako yanakuwa hayafanikiwi, ni kwa sababu hawatambuliki na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Je, hao wataalamu ambao uliokuwa umewaendea wanafahamika, wanatambulika na mama yetu Samia Suluhu Hassan? Huenda changamoto zako hazitatuliki, unamaliza waganga mbalimbali, mashehe mbalimbali, ni kwa sababu wataalamu unaowaendea hawatambuliki na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hawatambuliki na mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo karibu sana katika mahakama yetu ya tiba, njoo katika sehemu ambayo hatuna shaka tunatambulika kisheria, tunatambulika na Mama Samia Suluhu Hassan, kama unaweza kuona hapa nembo hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tunatambulika na mama yetu Samia Suluhu Hassan, lakini pia tunatambulika na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa ukitaka majambo yako uweze kufanikiwa, fika kwa watu ambao tayari wanatambulika na rais, tayari wanatambulika na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba hawana mashaka. Kwa hiyo kama unavyoweza kuona hapa, sisi tunatambulika na tunajivunia rais wetu kwa kuwa anatutambua, tunajivunia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatutambua ya kwamba kile ambacho tunachokifanya katika kuendeleza tiba zetu za asili. Kwa wewe ambaye unahitaji kutengeneza majambo yako mbalimbali, kutengeneza riziki zako zifunguke, kuondosha vifungo, kuondosha uadui, kuondosha hasadi, una maradhi yanakusumbua, karibu sana katika mahakama yangu ya tiba, tabibu wako Maalim Dr. Anil Ghazali ambaye inapatikana Dar es Salaam Mabwepande. Lakini pia nisiwache hivi hivi ndugu zangu, kuna zawadi siku zote hapa sisi tunatengeneza kila aina ya majambo, mashakili, maisha yako yamekuwa ni magumu, kuna vifungo, kuna uadui, kuna hasadi mbalimbali. Njoo hapa katika mahakama ya tiba. Unahitaji kupanda daraja zako, unahitaji kupandisha nyota yako, unahitaji kupandishwa cheo kazini, karibu sana katika mahakama yetu ya tiba. Lakini pia unahitaji kutengeneza mapenzi, unahitaji kutengeneza ndoa yako iwe na mapenzi mazuri na furaha ndani yake, karibu katika mahakama yetu ya tiba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wa min ayatihi, miongoni mwa dalili za kugundua au uwepo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, an khalaqa lakum min anfusikum azwajan. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba wa min ayatihi, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wa min ayatihi, miongoni mwa kugundua alama za uwepo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, ni kutuumbia sisi wanaume kutokamana na nafsi zetu azwajan, wenza wenzetu ambao ni wanawake. Lengo Mwenyezi Mungu la kutuumbia wanawake au wanawake kuumbiwa wanaume, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia litaskunu ilaiha, ili wanamume wapate utulivu kwa wale wake zao, au mwanamke pia apate utulivu. Kinyume chake mwanamke pia apate utulivu kwa yule mwanaume wake. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuwa amekujalia umeolewa, basi Allah au umeoa, anajalia baina ya watu wawili nyinyi, baina ya mwanamke, baina ya mwanaume, au baina ya mwanaume na mwanamke, mawaddatan wa rahma. Allah anajalia mapenzi na huruma. Ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu.
Wewe ambaye unayeteswa, hakuna mapenzi katika ndoa yako, hakuna utulivu, mwanaume upate utulivu na mke wako, au mwanamke haupati utulivu na mume wako, njoo katika mahakama yetu ya tiba. Njoo tuhakikisha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alipotuambia lengo la kutumbia wanawake au lengo la wanawake kuumbiwa wanaume, Allah anatuambia litaskunu ilaiha, ili upatikane utulivu. Kama ndoa yako haina utulivu, basi karibu ilete hiyo kesi katika mahakama ya tiba. Kama unavyoweza kuona, hili ni fungo tayari ameshafungwa mtu hapa. Lengo ni lile lile Allah alipotuambia litaskunu ilaiha, mwanaume atulie, mwanamke atulie. Hili ni fungo kama unavyoweza kuliona hapa, ni fungo. Lengo Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia litaskunu ilaiha wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala ajalie baina ya hawa watu ambao tumewafunga hapa mawadda, mapenzi, wa rahma, lakini pia na huruma, kuhurumiana baina yao. Kwa hiyo kama mume wako ana kisirani, ana chuki, ana maneno, ana karaha, kama mke wako kadhalika, karibu ilete hiyo kesi hapa katika mahakama ya tiba na tutawafunga, watatulia biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo karibu sana katika mahakama ya tiba. Tabibu wako Maalim Dr. Anwar Ghazali inapatikana Dar es Salaam Mabwepande. Karibuni sana uweze kutengeneza majambo kadha wa kadha. Unahitaji mafanikio ya kimaisha, unahitaji mafanikio ya kimaisha, biashara zako ziende, ufungukiwe na riziki, njoo pia katika mahakama yetu ya tiba tukufanyie dua mbalimbali za kufungua kheri, za kufungua baraka, za kuvuta mali, ili uweze kufanikisha katika majambo yako kadha wa kadha. Nakwambia kwamba mambo yako hayafanikiwi. Kila unamaliza waganga haufanikiwi mambo yako, ni kwa sababu unawaendea wataalamu ambao pia hawatambuliki na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hawatambuliki na Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo njoo sehemu sahihi tupate kukusaidia. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.